Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Wapendwa wangu, siku hii ya leo ni siku ya kukumbukwa, siku ambayo Mungu ametupatia, siku ya Lake Victoria Bible College, ambapo tunaadhimisha uwepo wa chuo chetu, lakini pia ni sehemu ya kumshukuru Mungu wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya tangu kuasisiwa kwa chuo hiki na kanisa letu la VLCC ambalo hapo awali lilikuwa linajulikana kama BHCC, yani Bwiro Hill Christian Center. Awali ya yote ninamshukuru Mungu aliyetupatia uhai na aliyetupatia kuiona siku hii ya leo. Nianze kwa kuzungumza kanisa la Tanzania Assemblies of God limetoka wapi na ni nini, na hii itakuwa msaada hasa kwa wale ambao wameingia katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hivi karibuni. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linatokana na uamsho mkubwa ulioanza kule kwenye mtaa wa Azusa, California, kwenye nchi ya Marekani mwanzoni mwa karne iliyopita ya 20, ambapo Deere ambaye awali alikuwa kama mishonari wa kujitegemea, yeye alianzisha kanisa la Pentecostal Holiness Association, yani PHA, mnamo mwaka wa 1928, ambapo baada ya kuanzishwa ibada ya kwanza hasa ya kanisa hilo ilianza mapema sana mnamo mwaka wa 1929 huko Igale mkoani Mbeya. Na ilipofika mwaka wa 1938 Paul Deere naye alirejea huko Marekani. Alipofika huko, yeye alikuwa anakwenda kutoa taarifa ya kile ambacho kinaonekana kufanyika katika safari yake, ziara yake ya kimishonari. Na mwaka uliofuata wa 1939 alijiunga na kanisa la Tanzania, na kanisa la Assemblies of God ambapo lilijulikana kama AG, yeye akitokea kwenye kanisa la PHA kama nilivyokwisha kueleza hapo awali. Na alipofika huko alikuwa amelenga kuikabidhi kazi iliyokuwa imeanzishwa hapa Tanzania. Wakati huo hii nchi ilikuwa inaitwa Tanganyika. Alitaka kuikabidhi kwenye mkutano mkuu ambao ulikuwa unaitwa General Council of Assemblies of God nchini Marekani, na kuomba uongozi huo upeleke missionary kwenye kazi hiyo na ili iweze kuimarishwa na ilelewe ile kazi ambayo alikuwa ameianzisha yeye akiwa likizo. Mwaka wa 1940 uongozi wa Assemblies of God Marekani uliwasiliana na missionary wake aliyekuwa nchini Kongo, ndugu Nielsen, na kumwagiza aje Tanganyika ailee kazi hiyo ambayo Paul Deere alikuwa ameikabidhi kwa kanisa la Assemblies of God. Missionary Nielsen alifika na kuwakuta washirika pale Igale mwaka wa 1940 walioshirikiana naye kwa muda mfupi, lakini walipogundua kwamba yeye ni wa Assemblies of God na sio wa Pentecostal Holiness Association waliokuwa wameizoea, wengi wao walijitenga mpaka alipokuja tena Deere nchini mwaka wa 1945 na kuwaleta tena pamoja baada ya majadiliano ya muda mrefu yaliyofikiwa mwaka 1948, na kisha akarejea tena Marekani mwaka huo huo wa 1948.
Hata hivyo, wale waliokubaliana na kuhamia kwa Paul Dear kwenye kanisa la Assemblies of God waliwatafuta na kuwafuata wamishonari wa Assemblies of God waliokuwa Malawi, zamani hizo ikiitwa Nyasaland, kutaka ushirikiano wa kihuduma nao. Hii ilikuwa ni miaka 4 baada ya Paul Dear kuacha na kurejea Marekani. Walitembea kwa miguu maili 120 ili kuwafikia wamishonari hao. Ilikuwa mwaka wa 1952 walipofanya hivyo. Wamishonari hawa walikubali na walifika Tanganyika mwaka huo huo wa 1952, na mnamo mwaka 1953 wakaanza kazi ya kuliimarisha kanisa na kulijenga kuwa kanisa la kienyeji maarufu kama Indigenous Church. Hii ina maana ni kanisa ambalo linajiongoza lenyewe, ni kanisa ambalo linajitegemeza lenyewe, ni kanisa ambalo linajieneza lenyewe. Na kwa maana hiyo sasa kanisa la kienyeji la hapa nchini likaanza sasa kujitawala, likaanza kujieneza, likaanza kujitegemeza lenyewe. Dhana hiyo mpaka leo bado tunayo. Kanisa la Tanzania Assemblies of God ni kanisa la kienyeji, hivyo halitegemei sana ufadhili kutoka nje ili liweze kuendelea, ingawa bado tunafanya kazi na wamishonari kutoka nchi mbalimbali kama washiriki au kama wenza wadau wa maendeleo ya kanisa letu. Zana na mikakati iliyotumika kuimarisha na kulijenga kanisa hilo ni vyuo vya Biblia na machapisho ya ICI, yani ilikuwa ni International Correspondence ambayo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule ya Jumapili inafanyika katika kila eneo. Sasa hivi tunaita shule ya wanafunzi na maandiko. Kulikuweko na idara ya CAs na idara ya WWK. Vyote hivyo vilikuwa ni vyombo vilivyosaidia kanisa la nchi la Tanzania Assemblies of God nchini liweze kuwa imara na lenye kujiendeleza. Chuo cha kwanza kuanza katika nchi yetu ya Tanzania na katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hasa kilikuwa ni chuo cha Itende ambacho kilianzisha uamsho mkubwa sana kanda ya kusini, na chuo cha Biblia cha Arusha kilipoanzishwa mwaka 1959 chenyewe kilieneza moto wa uamsho kwenye mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza, Tanga na Singida. Kwa kweli vituo vikubwa vya uamsho vilikuwa viwili ambavyo ni Mbeya kwa kanda ya kusini na Arusha kule Masama kwa kanda ya kaskazini, kati, Tanga na hatimaye nchi nzima. Ilipofika mwaka wa 1952 wamishonari waliokuwepo walichukua uongozi wa kanisa, walisajili kanisa kama Assemblies of God Mission, lakini mwaka 1967 walikabidhi uongozi wa kanisa hilo kwa watumishi wenyeji, ambapo askofu wetu wa kwanza hayati Mchungaji Daktari Emmanuel Lazaro alichukua nafasi hiyo ya kuwa askofu wa kwanza wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ijapokuwa kulikuwepo na maaskofu wengine wenyeji, yani mchungaji Petros na mchungaji Yohana Mpayo, hao ndio waliomtangulia mchungaji Emmanuel Lazaro, lakini hao walitumika chini ya uongozi wa wamishonari wakati kanisa bado ni Assemblies of God Mission. Mchungaji Lazaro aliliongoza kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu mwaka 1967 hadi mwaka 1992, muda wa miaka 25. Mnamo mwaka huo wa 1992 Mchungaji Renuel Mwenesongole alichaguliwa na mkutano mkuu wa Tanzania Assemblies of God kuwa askofu mkuu wa pili na kuliongoza kanisa la TAG tangu mwaka huo 1992 hadi mwaka wa 2008, ambapo sasa askofu wetu mkuu wa sasa, ndugu yetu Mchungaji Daktari Barnabas Weston Mtokambali alichukua nafasi hiyo kwenye mkutano mkuu wa wachungaji. Alichaguliwa rasmi kuwa kiongozi wa kanisa hilo. Ninaomba baada ya kuzungumza habari ya kanisa la nchi, nirejee historia fupi tu ya chuo chetu cha Biblia cha kanda ya Ziwa, yani chuo cha Mwanza na kanisa lililopo ndani ya chuo cha Mwanza. Kanisa letu ama chuo chetu cha kanda ya Ziwa kwanza kilianza rasmi mwaka wa 2001. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya sura ya kazi ya Mungu katika maeneo ya kanda ya Ziwa. Mungu amewainua watumishi wengi waliowahi kupitia katika chuo hiki na wanafanya kazi nzuri sana. Wapo wachungaji, wapo wainjilisti, wapo walimu, wapo wamishonari waliotoka katika chuo hiki ambao sasa wamefanyika baraka ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa ninapenda tu kusema historia fupi hii ya chuo chetu ifanyike chachu na kumbukumbu kwa vizazi vijavyo ya kwamba Mungu ametutoa mbali na hapa tulipo bado tunayo safari ndefu wakati tunapomsubiri Yesu Kristo anapokuja aje alikute kanisa likiwa bado lina nguvu. Chuo chetu kimepitia uongozi kwa awamu 6 sasa. Awamu ya kwanza tangu kuasisiwa kwake, chuo kimekuwa na wakati kinaanzishwa, chuo kimekuwa na wakuu wa vyuo hawa wafuatao. Tangu mwaka wa 2001 hadi mwaka 2004 alikuweko mchungaji wa kwanza kabisa aliyeshika nafasi kama mkuu wa chuo hiki, Mchungaji Ronald Swai, ambaye kwa sasa yuko pale Kilimanjaro, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Kilimanjaro Revival Temple, na akafuatiwa na Mchungaji Venance Minga ambaye aliongoza chuo hiki tangu 2005 hadi 2008. Baada ya hapo missionary Tim Jarvis alishika chuo hiki mwaka wa 2009 na akamalizia hapo kwa mwaka mmoja. Alipoondoka mchungaji na missionary Tim Jarvis, alifuatia mchungaji na ndugu yetu Martin Kayinga ambaye alishika chuo hiki kwa miaka kadhaa 2010 hadi 2014, na baada ya hapo akapokewa na mchungaji Douglas Mosi. Yeye alikiongoza chuo hiki kwa miaka kadhaa pia 2014 hadi 2021. Kutoka 2021 mwezi wa 8 mpaka hivi leo mwaka 2025, Mungu amekuwa akimtumia mchungaji Exaud Esau Lisulile, huyu ambaye anaongea na wewe leo, na Bwana ameendelea kukiimarisha chuo hatua kwa hatua. Kila mchungaji aliyesimamia chuo hiki alifanya jambo kubwa sana la kuweka msingi wa chuo hiki. Hapa tunapopaona leo sio matokeo ya kazi ya huyu mchungaji aliyeko hapa tu peke yake, ni mchango wa wachungaji wote waliotajwa na wakuu wa vyuo wote waliotajwa hapo juu. Mpaka sasa chuo chetu cha Biblia cha kanda ya Ziwa, yani Lake Victoria Bible College, kina walimu 8, wafanyakazi wasio walimu 13 na wanafunzi wa katika muhula huu watatu wapo 191. Chuo hiki kilianzaje? Habari za mwanzo kabisa za chuo hiki ni pale ambapo missionary Jim Peterson aliyekuwapo hapa Mwanza mwaka wa 1994 aliona anunue eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mikutano. Kwa hiyo hapa alikuwa wamepaandaa kuwa senta ya mikutano, na walipokuwa wameanza huu mradi waliita The Mwanza Project, yani mradi wa Mwanza. Na Mungu akatujalia mara baada ya kununua kiwanja hicho, ununuzi ulipokamilika, ujenzi ulianza chini ya usimamizi wa ndugu yetu Suleiman Seni, na ujenzi huu haukuwa umekamilika hadi mwaka wa 1997. Baada ya kuondoka missionary Peterson mwaka wa 1997, basi ilibidi missionary mwingine aliyeitwa Tim Jarvis ambaye aliendeleza mradi huu aweze kuingia kwa sehemu kubwa na kuifanya kazi hii. Na baada ya kazi hiyo alikabidhi majengo hayo kwa uongozi wa taifa wa TAG. Viongozi wa kanisa la TAG ambaye alikuwa askofu wetu mkuu Lenuel Mwenesongole na katibu wake mkuu Yusufu Mbelwa walikuja Mwanza ili kukabidhiwa majengo haya. Missionary Tim Jarvis hakuendelea sana na kazi hiyo. Badala yake kuna missionary mwingine aliyekuwa anasimamia wamishonari wote, ni mkuu wa wamishonari wa Afrika Mashariki, anaitwa Jerry Spain, ambaye huyu nitamsema sasa kwa namna ya pekee kidogo, ndiye aliyetusaidia kupata ufadhili wa kujenga hii chepo kubwa na huu ukumbi wetu mkubwa sana tunaojivunia sasa, tunaoita VLCC, yani Victorious Life City Center. Huyu Tim Jarvis alimwachia Jerry Spain. Jerry Spain katika uzee wake ametuachia alama hii. Majengo haya pamoja na majengo haya yote yamejengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hakuna mtu anayetoa utukufu katika mazingira haya, ila kazi hii imeanzwa na Mungu na itakamilika na Mungu. Wazo la kuwa na chuo lilianzishwa na viongozi wenyeji, ambapo sasa aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya elimu Mchungaji Jotham Mwakimage, yeye alisimamia jambo hili chini ya uongozi wa aliyekuwa askofu wetu mkuu hayati Lenuel Mwenisongole. Na hivyo basi mwaka wa 2000 akaletwa mkuu wa chuo wa kwanza ambaye anaitwa Mchungaji Ronald Swai, na mwalimu mmoja anaitwa Rebecca Kakila kutoka chuo cha Dodoma akawa msajili wa chuo hiki wa kwanza. Pia hawa wawili Mchungaji Ron Swai na Rebecca Kakila walikuwa walimu wa kwanza kabisa wakisaidiana na Mama Joyce Jarvis ambaye walifanya kazi nzuri sana hata kufikia hivi leo. Maendeleo ya chuo hiki, chuo kimeendelea vizuri kwa miundo mbinu kama vile umeme, maji, na pia kinaendelea kupata kukua hatua kwa hatua. Mwaka wa 2003 ujenzi wa bweni moja la wanaume ulikamilika, na hapa tutawaonyesha leo. Tunazungumza habari ya bweni hilo. Sasa hivi tunazungumza ni madarasa ya diploma mwaka wa pili na mwaka wa tatu, lakini wakati huo yalikuwa ndio mabweni. Tutawaonyesha katika picha, mtayaona katika picha mambo haya. Mungu ametuongeza kutoka utukufu hadi utukufu. Jengo hili ambalo limekuwa ni maktaba sasa hivi ndilo lilikuwa kanisa la kwanza, ndilo lilikuwa jengo la kwanza la kwa mahali pa ibada. Ilikuwa ndiyo chepo yetu na ilikuwa ndiyo mabweni yetu pia, na ilikuwa ndiyo eneo la kujisomea pia. Madarasa yalikuwa hapo na kila kitu kiko hapo. Ukiliangalia vizuri utakuta kule juu lina msalaba. Ilikuwa ni eneo ni kuonyesha kwamba ni mahali pa ibada. 2003 ilifanyika sherehe kubwa ya mahafali ya kwanza, na wahitimu wa kwanza walikuwa ni wanafunzi 30, wanaume 26 na wanawake 4, ambao walitunukiwa shahada zao za mafunzo ya Biblia na huduma za kichungaji. Mungu awabariki wabeba maono wetu ambao wamefanya kazi hiyo nzuri. Sasa wahitimu tangu mwaka ule wa 2000 Tangu mwaka ule wa 2001 mpaka sasa. Nasema walihitimu mwaka 2003 kwa sababu walianza 2001, 2003 wakawa wamehitimu, kwa kuwa diploma zetu zinatolewa kwa miaka mitatu mitatu. Mpaka mwaka 2024, yani mwaka jana, wamehitimu kwenye chuo hiki wanafunzi wapatao 1173 kwa diploma ya uchungaji na wanafunzi wapatao 141 wa huduma ya mtoto. Tunamtukuza Mungu sana kwa yale yote ambayo ameyafanya. Nikija kwenye eneo la kanisa la VLCC, kwa kweli tunayo furaha kubwa sana mbele za Mungu wetu ambaye ametupatia neema ya kutenda kazi yake katika mazingira tulipo kwa ajili ya makusudi yake. Mwaka huu tuna wa 2025 bado ni mwaka mmoja tu baada ya kanisa kusherehekea miaka 85 ya kuwepo kwake nchini. Mungu ametusaidia sana sana. Kanisa letu sasa lenyewe linaitwa Victorious Life City Center. Tumefanya hivi ili kuweza kuwakaribisha watu wa kila namna waweze kuja na waweze kumwabudu Mungu hapa. Tunamshukuru Mungu ametupatia jengo zuri la kisasa lenye miundombinu mizuri na bado tunaendelea kuliboresha, lakini tunamwamini Mungu ya kwamba atatupatia nafasi zaidi na zaidi na zaidi. Ninarejea tu jina ambalo yule mfadhili wetu wa ujenzi, mchungaji na missionary Jerry Spain, alikuwa ametamani sana kupendekeza mahali hapa paitwe mahali pa Mungu, yani a place of God. Ni mahali ambapo alitamani paitwe hivi, mahali ambapo Mungu anakaa. Na ni kweli ukitazama chuo chetu na kanisa letu la hapa chuoni, mahali hapa Mungu yupo. Mungu anatenda kazi. Mungu ameendelea kubariki sana kanisa lake na ameendelea kututia nguvu na ameendelea kutenda kazi pamoja na kanisa lake. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kazi ambayo ameionyesha kwetu. Mungu ameendelea kulibariki kanisa lake hatua kwa hatua, kwani limeanza na watumishi wengi na limezaa watumishi wengi pia. Watumishi wengi wamepita hapa, lakini pia limezaa watumishi wengi na matawi mengi kanda ya ziwa. Karibu kila eneo ukiligusa utakuta unagusa chuo cha Biblia, lakini pia na kanisa la chuo cha Biblia. Sasa Mungu ametujalia neema hiyo. Hivyo basi, yule aliyekuwa mkuu wa chuo wa kwanza, mchungaji Ronald Swai ndiye aliyekuwa mchungaji wa kwanza, mchungaji kiongozi wa kwanza wa kanisa hili. Sasa nikupe tu limeanzaje. Historia ya kanisa hili, hapo mwanzo lilikuwa linaitwa kanisa la Bwiru. Kwa hiyo walikuwa wamelipa jina watangulizi wangu kwamba ni Bwiru Hill Christian Center, BHCC. Historia ya kanisa hili la Bwiru Hill Christian Center lenyewe limeanza mnamo mwaka wa 1995 mwezi Februari, ambapo mtumishi wa Mungu Mchungaji Daudi Fumbuka yeye alipata wito wa kuja kuanza kazi hii ya Mungu mahali ambapo ni mlima, palikuwa na mlima panapoitwa sasa hivi panaitwa Bwiru, mlima wa Bwiru, lakini palikuwa na wakazi wachache sana. Yeye akiwa na familia yake alianza huduma hii akifanyia ibada chini ya mwembe karibu na nyumba ya ndugu yetu mpendwa ambaye mpaka leo tuko naye hapa kanisani, anaitwa Paulo. Mzee Paulo yeye alimkaribisha mchungaji Fumbuka chini ya mwembe wake wafanyie ibada, kwa kuwa hakukuwa na mahali pa jengo ambapo wangeweza kuabudia. Kazi iliendelea si kwa kiasi kikubwa kulingana na mazingira ya mahali hapa, na pia upinzani uliokuwa mkubwa kutoka kwa wenyeji, na pia mapambano makali katika ulimwengu wa roho. Kwa kusema hivi, ninaishukuru sana familia ya mzee Paulo ambayo imefanyika baraka, na kanisa hili popote litakapotajwa jina la watu hawa wa Mungu halitaweza kusahaulika katika historia ya kuwepo kwa kanisa kwenye chuo chetu. Baadaye kidogo, ndugu Paulo yeye alitoa jengo lake moja karibu na mazingira hayo hayo ya huo mwembe ili waweze kuabudia, na ambapo mmojawapo wa washirika wa kwanza wa kanisa hilo la chuo, la kanisa hili la chuo ambalo lilifanyia ibada zake za kwanza hapo kwenye nyumba ya mzee Paulo, alikuwa ni mke wake Martha Paulo ambaye tuko naye mpaka leo, na huyo ndiye aliyekuwa mzee wa kwanza wa kanisa la TAG VLCC. Yaani hapa tulipo leo, huyo ana historia yote, kanisa limeanzia wapi. Amekuwa pamoja na mchungaji wa kwanza kabisa, mchungaji Ronald Swai, na ameendelea mpaka sasa hivi awamu hii ya sita, yeye bado yupo na ameendelea na nafasi yake ya uzee wa kanisa hadi sasa. Tunampa Mungu utukufu sana kwa huyu mtu ambaye kwa kweli hata ukimtazama hazeeki, anaonekana yuko vile vile kama alivyokuwa wakati ule, kwa sababu ya neema ya Mungu na utumishi wake kwa Mungu aliyemwita. Mwaka wa 2000 maandalizi ya kufanya mahali hapa kwa chuo yalianza, na maandalizi ya kuwa na chuo yalipokuwa yamekamilika, pamoja na kwamba kuna chuo sasa, sera za kuweka kanisa ndani ya chuo zikawa zimekamilika. Mnamo mwaka wa 2001 mwezi Januari, waliingia wanachuo wapatao 33. Hapo awali nimeeleza walihitimu wanafunzi 30, na kanisa likaanza rasmi hapa chuoni mnamo mwaka wa 2001. Wakalianzia ndani sasa. Kule nyuma Fumbuka amelianzia nje ya chuo, lakini sasa wamelileta ndani ya chuo. Sasa zipo picha kadhaa zinaweza kuonyesha hao waasisi wetu, lakini tunamshukuru sana mchungaji Daudi Fumbuka kwa sadaka yake ya kujitolea ili aweze kufanyika baraka katika kanda ya Ziwa. Mpaka leo huyu ndugu yetu bado na yeye yupo hai, tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tulipokuwa na maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la nchi, tulimwalika na tulimtumia zawadi kwa ajili ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Kanisa letu limekuwa na maendeleo kadhaa. Utayaona majengo yetu ya hapo mwanzo yalivyokuwa na majengo yetu ya sasa yalivyo. Tunaona Mungu ametutoa hatua moja kwenda nyingine. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini ni mkono wa Mungu umetubeba, umetufikisha mpaka hapa tulipofika leo. Kanisa sasa hivi ni moja likiwa pamoja na ni moja, linaendelea kuimarika sana na watu wanazidi kuongezeka hatua kwa hatua. Ninaamini kabisa mchungaji wetu mpendwa Fumbuka akitutembelea leo hii mahali hapa, anaweza akamtolea Mungu machozi ya shukrani. Ile kazi aliyoianzisha bado inaendelea. Na mchungaji Ronald Swai pia na yeye kwa sadaka kubwa aliyoiwekeza, akifika hapa anaweza kuona kazi kubwa iliyofanyika ambayo Mungu ameifanya. Mungu ameendelea kubariki kazi hii, na baadaye limepatikana jengo hili kubwa na la kisasa ambalo lina uwezo wa kuchukua watu 1200 kwa mkao mmoja, yani kwa mara moja. Lakini pia lina eneo la chini ambalo ukumbi huo wa chini una uwezo wa kuchukua watu 300 kwa wakati mmoja. Na Mungu ametubarikia sana mpaka sasa tunamtukuza yeye Mungu. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini mpaka sasa tuna jambo la kumwambia Mungu asante kwa pamoja. Sasa mnamo mwaka wa 2023 Mungu ametupatia hili jengo. Kwa kuwa ametupatia hili jengo, bado halijaisha na tunaendelea na ujenzi huo, tunaendelea na kazi kubwa ambayo inaendelea. Na ikiwa mtu yeyote anasikia mguso wa Mungu wa kufanya chochote katika kanisa hili, katika jengo letu, tunahitaji kufunga spika za ukutani za kuning'inia, tunahitaji kupata skrini kubwa za kuweza kuweka taarifa zetu mbalimbali wakati ibada inaendelea. Tunahitaji kupata viti vya kutosha na vya kisasa. Viti hivi tunavyovitumia sasa ni vya muda. Viti vinavyohitajika kwenye jengo hili ni vya sponge, kama vile ambavyo viko kwenye maktaba yetu.
Na hii jengo letu bado lina uhitaji mkubwa. Kila mmoja anaruhusiwa kufanya jambo lolote kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoko hapa. Mungu akubariki sana wewe ambaye utanyosha mkono wako kuendelea kubariki kanisa letu. Na niwapongeze na kuwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wakijitolea kwa namna moja au nyingine. Wengine wametoa sadaka zao, wameweka maua kwenye jengo la ibada. Wengine wametoa sadaka zao, wamepamba kapeti kwenye nyumba ya ibada. Wengine wametoa sadaka zao, wametusaidia kutengeneza taa. Wengine wametoa ufundi wao na ujuzi wao na kila namna. Sasa hapa niseme asanteni sana kwa kila kazi mliojitolea kuifanya. Lakini bado tunayo safari ndefu ya maboresho ya kanisa letu. Mungu akipenda, tunatamani sana tuone vifaa vipya vya sifa na ibada, tuone praise team ikiwa imeimarika sana, tuone kwaya yetu ikiwa ina nguvu sana, na ni shauku yetu kuona ya kwamba VLCC, yani Victorious Life City Center, kanisa letu linakuwa kituo cha amani, kituo cha utakatifu wa kweli, kituo cha umoja na upendano wa ndugu, ili ya kwamba tuweze kutimiliza jambo lile ambalo Mungu ametuagiza. Kwa sababu mwimba Zaburi anasema, palipo na umoja Mungu anaamuru baraka. Amani iwe kwenu na Mungu aachilie baraka zake. Hivi sasa kanisa letu tumefikia hatua kubwa kutoka kuwa na wachungaji wawili, yani mchungaji Ronald Swai na yule mchungaji mwingine ambaye alikuwa anamsaidia kama msajili. Sasa hivi tuna wachungaji 8. Kanisa letu na wachungaji 8 wanaofanya kazi wenye vipawa vya aina tofauti tofauti. Hii ni zawadi kubwa ambayo Mungu ametupatia kwa kanisa la VLCC. Lakini pia washirika waliopo sasa hivi kwa mujibu wa taarifa zinazovunwa kwenye mfumo wetu wa Bezaleli, na hapa nitie moyo kila mshirika ajiandikishe kwa mtumishi wa Mungu anayeshughulikia masuala ya takwimu hasa kidijitali, ili tuweze kupata takwimu halisia. Lakini mpaka sasa washirika ambao tumeshawaandikisha na tunao kwenye orodha ni 376, wakiwemo watu wazima 267 na watoto 109. Kanisa la Victorious Life City Center katika kipindi cha miaka hii sasa, miaka 30 sasa ya kuwepo kwake, limekuwa ni mahali pa kukumbukwa na watu wengi sana. Sasa linapokea huduma za moja kwa moja kutoka sasa tunapokea kanisa huduma za moja kwa moja kutoka katika kanisa hili mahali hapa. Wapo wanaume wengi na wanawake wengi ambao Mungu amewafungua katika vifungo mbalimbali. Kanisa letu tumejipambanua kama kituo cha maombi na maombezi, na kwa sababu hiyo basi Mungu anatutumia. Sasa kwa sababu Mungu anatutumia, nipende kuchukua nafasi hii kuwaombeni washirika wenzangu wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Bwiru, hapa kwenye mlima wa Bwiru linaloitwa Victorious Life City Center, yani VLCC. Tufanye kila kinachowezekana kuwaalika wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa, wenye kusumbuliwa na nguvu za giza, wenye msongo wa mawazo na matatizo ya kila namna, lakini pia wenye dhambi wote wamrudie Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Mungu aibariki kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mungu aibariki VLCC. Mungu aibariki LVBC. Kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Amen.